Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Ndugu zangu, cha kwanza tumshukuru Allah ambaye kwa ihsani yake na taufiki ameturuzuku siku ya jana somu ya Ashura na siku ya juzi somu ya Tasua. Ama wale ambao wameidiriki siku kama ile, fa abashiru, wafurahie kupata ofa ya mwaka mzima wa thawabu. Ni ofa ya hali ya juu sana, na nafahati kama hizi zikija inatakiwa tusiziache kabisa kwa njia yoyote ile. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Walladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatuhum in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nazalat hadhihi al-ayati al-arba'a, aliteremsha aya hizi nne min sadri hadhihi sura, mwanzo mwanzo wa sura hii, min qissa Khawla bintu Tha'laba ma'a zawjiha, kipindi ilivyotokea kisa cha bibi mmoja anaitwa Khawla bintu Tha'laba pamoja na mume wake Aus bin Samit al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhuma. Fi halati al-ghadab, katika hali ya kibinadamu ya kukasirika. Hawa ni sahaba Ansari, mke na mume, na walikuwa ni watu wa Madina, na watu wa Madina kama si Aus basi ni Khazraj. Huyu mzee Aus ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alishaanza kupata utu uzima, uzee. Na uzee una mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo yake Allah kayataja katika Suratu Tin, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wat-tin wazaitun wa turi sinin. Mwisho kabisa, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Binadamu tumeupa ubora, tumempa ubora huo, tumemuumba mzuri. Hakuna kiumbe mzuri kama binadamu. Umbile lake la kutakawimiwa, na hii ni azmatillah, ni ufundi, ni ufanisi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, binadamu ameumbwa katika umbile bora, umbile la kulingana. Hauwezi ukakuta mkono mmoja uko juu mwingine uko chini, macho yamepinda, bali ukitizama nyusi hii na nyusi hii iko sawa sawa, hata mdomo. Na mtu akiwa amepinda mdomo, hayo ni maradhi ya kiharusi. Jicho likilegea kidogo, huyu anaila ana matatizo. Kipatwa na stroke, hata mkono mmoja unashuka chini hivi. Lakini original yake binadamu ni kwenda sawa sawa. Wanyama mara nyingi hawajatakawimiwa. Waweza ukamwona kiumbe mfano wa nyani au kangaro, maguu marefu sana afu vikono vidogo kweli kweli. Sasa thumma radadnahu asfala safilin, pamoja na uzuri huo tukamshusha chini ya walio chini. Asfala safilin, katika baadhi ya tafsiri zinasema ni binadamu mzuri anayejua kuvaa, ana mambo yake, anajitizama masaa mawili kwenye kioo, anajikubali. Hata ukimwita paka we mshagombana, kenge we mshapigana, nani we, kwa sababu umemkosea kumfananisha na mnyama. Na hivyo ndio ilivyo. Unaweza ukaniita mbwa mimi, unaweza ukaniita paka mimi, kwamba huwezi kunifananisha na kitu kama hichi. Sasa ikiwa ashajikubali katika ubora huo, thumma radadnahu asfala safilina, kumshusha chini ya alo chini ni kuingizwa motoni, kwa sababu yule kenge ulomkataa kufananizwa naye wallahi haendi motoni. Yule paka ulomkataa haendi motoni kabisa. Wanyama wamekoseana. Ng'ombe kamuonea mwenzie kampiga pembe, kisha siku ya kiyama wataletwa, wewe ulimpiga mwenzio pembe na wewe mrudishie mara mbili yake, anamlipiza. Wewe ulimng'ata kuku mwenzio akiwa kichanga, na wewe mng'ate. Kisha baada ya hapo, aya tunakufanyeni kuwa mchanga. Lakini binadamu hafanywi kuwa mchanga. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, atasema kafiri, ningekuwa mchanga, kwa sababu wapo watakaokuwa mchanga. Sasa huoni kwamba chura yule usopenda kufanana naye atupwe motoni, asitupwe motoni, we na ubora huo ukaenda motoni. Baadhi ya tafsiri nasema thumma radadnahu asfala safilin, tukamshusha chini waliokuwa chini kwa kumtupa motoni. Lakini wengine wakasema thumma radadnahu asfala safilin ni ardhala al-umri, ni kuwa mzee, kwa sababu khalaqana Allahu min dha'fin, Mwenyezi Mungu ametuumba kutokana na udhaifu. Binadamu hafanani hata na ng'ombe akizaliwa. Ng'ombe akizaliwa muda ule ule utaona anapapatia, anateleza, dakika mbili ashaanza kutembea na hata haoni. Lakini binadamu akizaliwa lake nkulia tu basi, ndio tunashukuru Mungu. Hata mkono kusogeza hawezi, hata ajifunike na kitu mpaka asogezwe, tumhesabie sijui miezi mingapi huko, na ishafikia muda fulani kidogo kidogo ndo ataanza kukaa.
Akishaanza kukaa kidogo kidogo anatoa mguu, sio anatembea, anatambaa. Akishatambaa hatua inayokuja eti ndo dedede, anasimama karibia mwaka mzima. Kisha akianza kutembea kidogo mara anadondoka. Umeona udhaifu wa mwanadamu huo. Sasa khalaqana Allahu min dha'fin, tumeumbwa kutokana na udhaifu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha tukitoka kwenye udhaifu ule tunapata nguvu. Sasa unaweza kumpiga hata alokuzaa, unaweza ukamjeulia na unaweza ukawatishio. Umesahau kwamba wewe ndio yule uliokuwa ukibebwa mgongoni, haja zako unafanya mgongoni na unatakabbar. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa, kisha baada ya nguvu hizi zina muda, ndugu yangu, zina muda. Baadaye unatupwa kwenye udhaifu, ardhala al-umri asfala safilin, unakuwa kikongwe. Ulikuwa unatembea kifua mbele namna hii, bouncer, jasima, kifua pana. Sasa hivi kifua nyuma na kamkongojo kako. Unabakia kusema yule mshairi, ya raita shababa yaudu yawman fa ukhbirhu bima fa'ala mashi. Ingekuwa ujana unaweza ukariwind nikaonesha mambo yangu, unabakia ha, zama zetu zimepita na ujiwezi. Thumma radadnahu asfala safilin ardhala al-umri. Mtu anaweza akawa kama mtoto kituko, anaweza akawa mtu mzima anakaa hapo juani kidogo hawezi kunyanyuka tena mpaka mumnyanyue. Na mtoto hivyo hivyo, mtoe mtoto pale atadondoka, mchukue yule mzee pale hawezi tena, msaidieni. Na ndio maana unaona hivi viti hivi sio vya vijana msikitini, ni mia tu kwa sababu unatoa mawaidha sawa, lakini vile vile kuna wazee tena hawezi kuswali kwa kusimama, na sala ikiwa ndefu, oh, utawaletea tabu kubwa. Watoto walivyokuwa wadogo wanavalishwa pampers. Hivi sasa kuna wazee ukimchelewesha ushamharibishia udhu wake tayari. Na tulivyokuwa watoto wadogo tukizaliwa hatuoni, mtoto anaanza kusikia kabla ya kuona, na wengine macho yashaondoka hawaoni tena. Na wengine hupata hulka zile za utoto hasa, jambo dogo analia ovyo, kiongea tu kidogo analia. Hey, mama siku hizi bwana, msiseme mengi, msimwambie kitu. Sasa watoto ndo wakubwa sasa, mnamfisha baadhi ya mambo kwa sababu akiambiwa jambo atalia muda wote, na saa nyingine ikiwa too much akili inapotea, yani anakuwa kama mtoto mambo yake, akili inapotea kabisa. Na watoto pia akili hawana. Lakini sasa makaribisho na introduction ya kuingia katika umri huo, pia mtu anakuwa na visirani. Sawa, japo visirani kuna maumbile pia. Na ukiacha maumbile ya phlegmatic na sanguine na melancholic ni baadhi ya sifa za watu, lakini hata magrupu ya damu, grupu O, mtu akiwa na grupu O muda wote wa kununa tu, kukasirika tu, na ni grupu zuri, na maana lina ugumu pia kupata maradhi, lakini kisirani tu muda wote. Mtu akiwa na grupu hili, oh, ni shida kubwa sana. Lakini pia mtu akianza kukaribia ujioni, uzee, anakuwa na mambo ya hasira hasira, kitu kidogo anaelewa tofauti tofauti. Ndio maana ukuta sehemu za misikiti kama wazee ndo wanasafisha, basi wakali kwa we toka hapo, nenda nyumbani, wakali wakali. Umri. Sahaba wetu Aus bin Samit ashauonja uzee, akawa kitu kidogo tu anakasirika, na mtu akikasirika anaweza akatoa maneno makali. Sasa Qur'ani inatuambia bibie Khawla alihitajiwa katika starehe ya tendo la ndoa na huyu bwana Aus bin Samit. Uridi kuli firash, mke wangu tusogeleane kidogo. Wanawake nao wana mengi. Akamwambia ana ala udhu, mimi nina udhu sasa hivi na alasiri sasa hivi tunasali, usinitie majanaba saa hizi, usinichafue, subiri starehe zako hizo, nikishafanya baadaye kusali. Lakini mwingine subira yake ndogo na si muelewa, Akatoa macho, nimekuzawiji, umenizawiji, nani kamuoa mwenzie? Wewe ndo umenioa, lakini ndo nakwambia hivi. Akamwambia, kama msimamo wako ndo huo, anti alayya kadhahri ummi, basi wewe na mama yangu ni sawa sawa kabisa. We mwanamke gani we? Shepu yenyewe hauna, una mvuto, kienda mbele utafikiri unarudi nyuma. Wallahi wewe yani unisisimui, yani nakuona kama mama mzazi. Ndo maana ya dhihar, maneno mabaya haya. Wayaquluna qawlan munkara min alqawli wazura, maneno mabaya hayo. Univutii, una chochote, mimi najisumbua tu, hata sikupendi kabisa, sivutiki na we. Haya maneno ni talaka. Haya maneno ni nini? Basi huyu bwana aliyasema maneno hayo. Wakana dhiharu fil jahiliya talaqan, zama hizo ilikuwa hiyo ni talaka ishapita, lakini hasira baadaye zinaondoka. Wazungu wanasema anger is rose, hasira hasara, hasira ni hasara kubwa. Baadaye hasira zile ziliondoka, ambia njoo basi mke wangu, njoo mke wangu. Yule mwanamke kashapandisha mori. Nitakwambia ni kitu muhimu sana. Kuna watu wa aina mbili, ni science eh? Kuna mtu anaitwa sanguine na mwingine anaitwa melancholic. Sanguine ni mtu mcheshi, sanguine ni mtu anapenda watu, sanguine ni mzungumzaji sana. Sanguine huwa hana mpangilio wa mambo, anapenda kukurupuka, anaishi kwa matukio. Akisikia hapo markazi hapo, wewe uendi, kuna nini? Kuna nyama, sikosekani, lazima nifike. Wewe uendi wapi? Kuna harusi wapi? Mbona hujaniambia bwana? Hana mipangilio sanguine. Hata uvaaji wake wa varuvaru mchafu, nguo safi begi hilo hilo na nguo chafu hilo hilo. Wakati wa kuvaa mpaka anuse, hii nishaivaa naona hii. Sanguine hata akivaa nguo ni muhali ukaona amefunga vifungo sawa sawa. Mara nyingine hata zipo hajafunga, meshekhe pandisha zipo hiyo. Oh, pole pole. Alimradi sanguine, tunaona kanzu hii ni kanzu ina suruali zake, waweza ukamkuta amevaa na jinsi. Sanguine. Sanguine ukimwambia chagua watu na kazi, yeye anachagua watu. Kama yuko ofisini alafu hakuna mtu, anafunga ofisi anaenda kutafuta watu. Sanguine hasa akiwa mwanamke, kazi ipo. Ukienda nyumbani kwake miko unaanza kuikuta pale mlangoni pale, masufuria pale. Lakini wa pili yake ni mtu anaitwa Melancholic. Melancholic ni mtu ambaye sanguine yeye ana hisia za nje, lakini melancholic ana hisia za ndani. Na melancholic ni mtu smart sana. Na melancholic anapenda kupanga panga sana mambo yake. Hata ukienda na kwake utakuta miswaki iko sehemu yake, viatu sehemu yake, nguo chafu sehemu yake, nguo safi sehemu yake. Akiona karatasi tu umedondosha ndani, mshagombana. We, hebu toa hilo karatasi bwana, mimi sipendi uchafu. Huyo melancholic ana hisia za ndani. Mtu sanguine ni mtu ambaye ukimkera So ana hisia za nje, alichokuwa nacho mbele yako hapo halali yake. Kuna jiwe mtaenda sawa, kuna fagio mtaenda sawa, kuna jiko hapo atakutupia, anaongea na mikono kidogo, wewe utaniambia nini? Lakini melankol yeye hisia zake za ndani. Melankol anaweza akakasirika usijue, na huyu ni mbaya zaidi melankol kuliko sanguine, mwenye hisia za ndani, hasa awe mke. Maanake akinuna amenuna. Akiwa mume ni melankol, ndo wale wa baba wanaonuna. Baba akiwa sanguine, hata agombane na mke wake usiku huo huo yataisha. Atamkurupukia, mtia hata makofi, mimi siwezi kulala na kitu, njoo hapa. Akamtia makofi mazuri, alimradi walale salama. Lakini melankol hata akiwa mwanaume ananuna muda mrefu, aweza akanuna miezi 6. Baba, nikuwekee maji ya kuoga, nakuta na kuangalia tu. Haya baba, chakula tayari, nikupe chakula. Huyo anaenda bombomo, anaenda kununua chipsi zake anakula. Na alivyokuwa hatari, anaweza kuzuia mpaka zile hisia zake, akuadhibu. Na sheria iliyaona haya katika Sura Baqara. Wale wanawake ambao waume zao wamewatenga nao, hawataki kuwapata wala kuwatumia, hukumu yake kadhi, huyu bwana apelekwe kwa kadhi, kadhi amlazimishe amuingilie mke wake, na kama hataki kufanya hivyo basi ivunjwe ndoa. Maana wanawake wako ndani ya majumba ma hiya mutallaqa ma hiya mutazawija, kumbe kuna melankoli ndani. Ndio maana wataalamu wanashauri ili ndoa iwe na balance, itakiwa mkioana mmoja awe sanguine, mwingine awe melankoli. Maanake wote mkiwa masanguine, hapo ndani moto tu hapo. Baba sanguine, mara nyingine mama sanguine, saa nyingine na kitoto sanguine. Au mkiwa melankoli nyote, ndio unakuta watu masaa 5 ndani kimya, hakuna anayezungumza. Anaweka kodi ya meza kishatoka, baba kanuna, mama ananuna, na hakuna atakayemwomba mwenzie msamaha kabisa. Sasa wewe ukijiona hapana, mimi ni sanguine, fanya mpango umuoe melankole, ndoa itakuwa ina balance. So mmoja msafi, mwingine mchafu. Wewe uliokuwa sanguine mchafu, umetupa kila kitu. Melankole, mimi sipendi bwana vitu hivi, mbona unavulia viatu huku baba fulani, inaenda ndani, inakuwa ina balance kidogo. Sasa mwanamke akiwa melankole anakasirika ndani. Unajua Allah anasema ndani ya Qur'an, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Ina maana kwa aya hii inatuonesha operation. Mwanaume ukimpasua hapa kifuani ana vyumba vinne. Anaweza kupenda mke wa kwanza, akapenda wa pili, akapenda wa tatu na akapenda wa nne. Wale wanaosema Mungu hajajalia moyo mmoja, nyoyo nyingi kwa mtu mmoja, mtu hawezi kuwapenda sawa wote. Hapana, inawezekana kwa mwanaume akampenda huyu kweli kweli mpaka mwenyewe. Kuna wanaume wale waliozama katika mahusiano, anasema wallahi, wake zangu hata sijui nani nampenda zaidi, kwa sababu huo upendo unaruhusu. Uislamu ni maumbile ya kibinadamu. Lakini mwanamke ukimpasua hapa kifuani, utamkuta yeye ana chumba kimoja tu. Mwanamke ana chumba kimoja, akimpenda mtu ndo huyo huyo, mwingine haingii. Akikupenda tu. Ndio maana mwanamke upendo wake umefananishwa kama zile simu original za zamani.
Ukiweka laini ya Voda, ukiweka Tigo haisomi. Sawa eh? Lakini mwanaume upendo wake kama zile simu za Kichina. Ukiweka Voda na Tigo umo umo, laini tatu nne inatwanga tu. Mwanamke anaweza akaenda nje akasoma na asiguswe na mtu, kwa sababu kuna mtu kampenda, amempromise wataoana. Kwa hiyo ana chumba kimoja. Ila sasa huyu mwanamke akiwa miracle, kile chumba akiamua kukifunga akifungui tena. Anaweza akaishi na wewe kimwili, lakini si kihisia, emotion. Mwanamke usione akikupa tendo la ndoa ndo amekupa hisia zake, hapana. Yule mwanamke baghia muashirati, yule anayejiuza, waweza ukamtongoza mara mbili. Sasa hivi umemchukua ukafanya naye tendo, baada ya dakika 10 kashakusahau, akija mnauziana upya tena. Yaani hajakuweka akilini, lakini pamoja na ushenzi wake yuko mtu mmoja anampenda na mtu wake. Kwa hiyo mara nyingine mwanamke, no way out, sina pa kwenda na huyu baba ndo niko naye, atanipiga, atanifukuza, lakini kakufungia kile chumba katika nafsi yako. Hata ufanye nini umefungiwa, anaishi nawe kimwili. Kwa hiyo nikuoneshe mfano. Yuko bwana mmoja tajiri, ana biashara zake za hardware, dukani anamweka mke wake, lakini yeye na mke wake hawako sawa. Anakuja bwana mmoja kununua bidhaa pale, akamuonesha ucheshi na mapenzi yule mke wa mtu. Mteja mteja, mara kawa mteja kweli. Wakawa wanatoka kimahusiano, mume hajui. Na mwanamke akikufungulia kile chumba anakufungulia kweli kweli, mpaka akanambia, I wish, natamani nipate damu yako nizae na wewe. Uzae na mimi? Wewe si mume wa mtu, ambia yule gogo tu, Mungu kampa maisha tu, lakini hata simpendi, hata watoto ninaweza naye nawachukia. Taka mtoto kutoka kwako, nitamchanganyia tu madawa. Mimba ikashika, mimba ikakua mpaka mimba ikazaliwa. Na wengi wanapitia situation hii. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana, takiwa uwe makini sana. Sasa basi, mtoto akakua akakua mpaka kawa sasa jibaba hilo, anaenda dukani na yule mteja akatiki, atakatika na pati kuna damu yake. Kila akifika pale, anko anko, wanasalimiana anko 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 anko, lakini anajua si anko, ni mtoto wake. Anko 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 anko. Yule bwana mwenye mke wake akapeleka sadaka kubwa, kama ni msikitini au nyumba yake ya ibada, kumshukuru Mungu kwamba namshukuru Mungu naishi vizuri, usafiri nao wa kutosha, vitega uchumi ninavyo, nimeinvesti kwenye maduka kadha wa kadhaa, ndoa yetu ina miaka 40 sasa, kama ni watoto hawa hapa mababa zao. Anajua ni watoto wake. Sasa huyu mama Miracle na kafunga kile chumba kwa mumewe, anaishi naye kimwili, lakini kihisia anaishi na mtu wa nje kabisa. Sasa mwanamke mara nyingine ukimuudhi, kuna baadhi ya vitu vinakosekana hivi, ujue amekufungia, yale mang'amng'amu yanaondoka. Kwanza humsisimui. Kuna tatizo nimelisahau kitaalamu, lakini feelings za mwanamke in hormones na feelings za mwanamke zimekaa karibu. Tumeelewana vizuri? Kuna feeling na hormones, hormone balance. Mwanamke feelings zake na hormones zake zimekaa karibu karibu, sawa eh? Lakini mwanaume feelings zake na hormones zake ziko mbali mbali. Kwa hiyo mwanaume au mwanamke tunasema ana siku zake. Umeelewa hayo maneno? Yupo kwenye siku zake.
Siku zake si kwa sababu ya yale matone ya damu yanayompata tu, hapana. Akiwa katika siku zake yupo kwenye uzima wake. Akiwa kwenye siku zake kuna mambo kama sita yanampata kiafya. Kwanza zile homoni zake zinaenda kombo na feeling zake zinachafuka. Huwa ana tabia ya kuelewa vitu vibaya wakati huo. Ndo Allah kawaumba huo, ndo udhaifu wao. Waweza ukaongea jambo zuri tu akili yake ikatafsiri anavyotaka yeye na wewe hujakusudia hivyo. Hilo tu likawa ndo ugomvi mkubwa nyumbani. Tayari eh? Lakini pia kipindi hichi ana hasira sana. Unamkuta mwanamke feeling ni ile kujifeel well, I feel well. How do you feel? Unajisikiaje? Najisikia poa. I feel bad. Sasa yeye kuna vitu kidogo tu akijisikia vibaya anapoteza na hisia. Ndio maana utamkuta mwanamke anauguliwa na mtoto, mtoto wake ana homa, anambembeleza, anashughulika naye, tayari ashakosa raha kwa sababu ya yule mtoto. Baadaye mtoto kishalala na wewe unataka haja zako, na mke mwenyewe ndio huyo huyo. Sogea basi bibie, angalia atakapokutizama. Wewe wa wapi mwenzetu? Huna hata huruma, mtoto anaumwa usiku huu. Angalia na wewe macho unavyotoa. Mtoto kesha kunywa dawa, inamhusu nini? Mtoto kesha kunywa dawa. Mwanaume hana siku zake, na maana zote nzake. Mwanaume siku zote nzake, siku zote yuko sawa. Ukijua ushahidi, mwanaume kitaalamu na kiafya akilala usiku anakoroma, itakiwa turubai lake liwe limesimama sawa sawa, si ndio hivyo eh? Akiamka asubuhi bunduki imeshakoki sawa sawa. Hakuna ule muda, yani mwanaume ukimkuropusha tu akili yake ina search matamanio, na kwa siku anawaza matamanio mara 5 mwanaume, na hachagui hata sehemu ya kuwazia matamanio. Inawezekana yuko ndani ya sala kabisa, yani imamu anashusha kiraa cha maana maliki yaumiddin, mwenzio kashasafiri mbali kabisa. Wewe unaona mchezo? Kuna sehemu ngumu kama kaburini, watu wanazika na mwenzio kashawaza mita mbali kabisa. Yani mwanaume siku zote nzake, hakuna kipindi sasa hivi hata sijisikii sikii tu, muda wote mwanaume anawaza ubakaji ubakaji tu, ndo maana yake. Ukijua mwanaume muda wote yuko sawa. Wanasema siku moja mjini Dar es Salaam alikamatwa binti akiwa mchawi. Binti huyu ni mchawi lakini ni mrembo hatari. Kafundishwa tu na bibi yake ule uchawi uchawi. Na unajua wachawi wanavaa nguo moja kama ya Kimasai. Ana kaniki moja tu basi. Sasa binti yule sijui ndo kadondoka na ungo, sijui ndo kiwalani huko. Ni mzuri lakini ni mchawi. Sawa eh? Sasa unajua Dar es Salaam akikamatwa mchawi kipigo. Lazima apigwe. Mchawi. Mwenye TikTok yake anarusha. Sasa bahati mbaya kakamatwa na vijana. Wale vijana wakatoa fatwa asema huyu hana hata haja ya kupigwa. Mchawi mzuri namna hii apigiwe nini dhulma hii? Wakafanya mambo yao. Sasa ukifikiria mtu ana mailizi na masinzi, mnajiandaa saa ngapi? Apite chizi mtaani hapo anarandaranda, siku mbili tatu ana mimba, si ndio hivyo? Sasa uliza nani kamtia mimba chizi mwenzie? Mwanaume anakuwa sawa sawa. Sasa mwanamke ana tabia, feeling zake zikienda kinyume tu, hisia hana. Sayyida Khawla bintu Thalaba alivyotukanwa na mumewe kuambiwa anti alayya kadhahri ummi, mwenzie ndo kisha panic, ndo kishaondosha hisia. Au si kashuka hisia, kashuka hasira, naambia njoo basi, ambia la, nije nifanye na wewe tendo, wallahi hunigusi mpaka nikamwelezee habari hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ambia mke wangu mambo madogo, ambia si madogo tena mabichi haya yanapeleka. Khawla ambia hakuna, wacha Mtume akanipe hukumu kwanza. Fantalaqat almar'a ila rasul. Hao ndo wanawake hao, lazima uwajulie. Akaondoka mwanamke yule mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watasala halaha, akauliza ile hali yake. Angalia Mtume, maisha yetu yako hivi, hali yako ina nini? Anasema inna Ausa bin Samit qad tazawwaja biya, huyu bwana alinioa tokea zamani nikiwa mtoto mdogo, kanifaidi. Leo nishakuwa mtu mzima, nishazeeka, anaambia anti alayya kadhahari ummi, ananipa maneno mabovu kama haya. Angalia watoto wetu wenyewe, angalia familia yetu, nimevumilia kila hali. Mtume ambia maraki illa waqad harumti ali, kweli achana naye. Mtume alimwambia hivyo. Akamwambia Mtume, tuna watoto, haya nikiachana naye tutakula nini? Hebu tuambie mwenyewe, mwachie watoto yeye alee. Akaambia atawapoteza, anajua kulea. Sasa tutafanya nini? Basi ambia kama kwako nimekosa njia, ashku ila Allahi hajati, basi wacha nimshtakie Mwenyezi Mungu haja yangu hii, atatoa njia. Tarfa rasaha ila sama, kanyanyua shingo yake mbinguni, watashku halaha, akashtakia hali yake, wa hala atfalaha, na hali ya wanaye, wadhafa zaujaha, na udhaifu wa mumewe. Thumma faraja Allahu kurbatuha, Mwenyezi Mungu akateremsha hukumu. Katika hukumu hizi ndio ikaja qad samia Allahu qawla allati, zikaja hukumu afanye moja mbili tatu. Nilipokuwa napataka walladhina yudhahiruna minkum min nisaihim thumma ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la afuwun ghafur. Katika aya hii Mwenyezi Mungu ametaja maneno afuwun na ghafur. Hapa ndo liko nakuja, huko liko nazunguka tu. Mwenyezi Mungu ni afu. Afu ni kusamehe, alafu pia ni ghafur. Ghafur pia ni kusamehe. Aya ikitaja mambo mawili, la mwanzo ndo zito. Zito hapa ni afu, ndo bora kuliko ghafur. Afu, baadhi wanatafsiri wanasema alafu ni msamaha tunapewa sisi utokamanao na mapungufu ya kiibadati. Unasali hata shuruti za sala hazijakamilika uzuri, saumu yako yenyewe ina mapungufu. Kwa hiyo ule msamaha tunaopata katika ibada unaitwa afuun. Lakini ghafuru na maghfira ni msamaha unaotokamana na machumo ya madhambi ya mikono yetu, ndimi zetu, macho yetu, miguu yetu. Haya ni maghfira. Upande mwingine wakasema afuun ni kusamehewa, lakini lile kosa mpaka mbinguni linafutwa kabisa. Lakini maghfira ni kusamehewa, lakini lile kosa lisifutwe. Hata mahakama hizi za kidunia hizi, mwaweza mkawa na kesi mkaambiwa hii kesi ishaisha, lakini faili liko mahakamani, lifungwe basi, ambia hii kesi ilikuwa kubwa, mnaweza mkaitwa. Kwa hiyo unakuta mnahonga honga ili lichanwe lile daftari kule. Sasa kibinadamu tunasema hivi, maghfira tunachukua kwetu sisi, tufanye istimbati, tutoe mada. Maghfira ndio kumsamehe mtu, lakini afuu ni kuondoa na kinyongo kabisa. Kuna ile mimi nishamsamehe bwana, shamsamehe, lakini sitaki tena kushirikiana naye. Umeelewa? Huyu amsamehe moja kwa moja. Mimi bwana nakubali bwana, tusameheane yaishe, lakini sitaki kutumia muda na huyu, na kama kwenye kundi yupo mimi nipeni hidayati, anitafutieni kundi jingine. Umeelewa eh? Lakini kuna ile afuun, alafu, bwana nimemsamehe fi dunia wal akhira, na hapa msikitini aendelee kuadhini, aendelee kuswalisha, Akija tutampa msaada kabisa, hamna tatizo. Mpaka wasema Sheikh Muhammad moyo wake laini kweli bwana. Yule mtu kamvunjia heshima, lakini ndo kama na Mtume ndo alikuwa hivi. Sasa tunachokitaka leo tujifunze kusamehe na kuachia mbali. Leo tujifunze kitu muhimu, atasamuhu, asuluhu khair, almusamaha alkarim. Nataka tujifunze kitu kinachoitwa kusamehe, na ukisamehe tupilia mbali. Hicho ndo tujifunze. Kusamehe kwanza kunahitaji kuwa na subira. Yale maneno ya kuambiana bwana, inna Allaha ma'aswabirina, kaka kuwa na subira. Haya maneno mepesi, nikikupa chake ukayaandike ubaoni, simple. Inna Allaha ma'aswabiri. Tena utaongeza ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wala man sabara wa, utayaandika, lakini yachukue yaingize kwenye maisha uone janga lake. Waweza ukakuta huyu anayesema hapa hawezi. Muda wa dhana ukifika tustuane inshallah. Subira ni ngumu, na ili umsamehe mtu kwanza uwe na subira. Mmoja aliulizwa, ma huwa sabru, subira nini? Akasema kaantakula almirara, yani mur bighairi taabusin. Subira ni kama vile kula kitu kichungu kama shubiri, alafu bila kukunja uso. Inawezekana? Unaijua shubiri we? Shubiri dukhan, piga ile shubiri ni aloe vera eh? Au tuchukue mwarobaini na dawa zote chungu, unapiga kichi kichi kichi, alafu upo hivi hiyo hamna. Ndio maana ya subira hiyo. Na kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekukosea sana katika maisha. Kuna watu wamekukosea mpaka ukaona hii ni nini. Kwanza wamekugredi. Unajua tunavyoishi watu wameshakasimiana. Watu wamesha kugredi kwamba wewe umetoka kijijini kwenu, hukupaswa kuwa na cheo hicho ulichokuwa nacho, hukupaswa uwe imamu, hukupaswa uwe na gari kama hii, wala hukupaswa uwe na mke kama huyu, wala hukupaswa kupata heshima kama hii unaoipata, wala hukupaswa kuishi nyumba kama hii. Washakugredi wewe, umezaliwa maskini, utakuwa maskini, ufe maskini. Kumbe mahesabu ya Mungu kwako wewe ni mengine na mahesabu yao kwako ni mengine. Ile miwani walovaa kukutizama we tofauti na ile miwani alovaa Allah kukutizama we mja wake. Kwa sababu binadamu wanatizama udhaifu wako uko wapi, ujinga wako, iwe bakora ya kukudonusha. Na wakati Mwenyezi Mungu Jalla Jalal anatizama udhaifu wako, unyonge wako, akupe heshima, akupe nguvu. Kwa sababu inna Allah yuhibbul lahfan, Mungu wake wanyonge bwana, wale wanyonge ndio huwatukuza kabisa. Sasa watu wakikuona kwa ghafla, ala, kumbe wewe ndio imamu hapa, ala, kumbe wewe ndio unafanya kazi kule, ala, ndio unatembelea gari, ndio umeoa yule wewe au? Sasa hawa wananuna akikuona katika hali hii. Ukiwasalimia wana haraka, salamu alaykum, salamu oi. Hasadi hizi muda wote wamefura, wamenuna, wanakuzungumzia mabaya, ugomvi, kwa sababu ya ile neema tu Allah alokupa. Sasa hawa wanakukosea hawa, na mara nyingine wakakuwekea sumu, mara nyingine wakakutafutia majambazi, mara nyingine wakakuzungumza vibaya kila sehemu, si mzinifu kila mtaa, mzinzi tu yule, mzinzi tu yule. Utashangaa ukiteleza wanavyoshangilia mtaani, unasema kuna kosa gani? Hawakupendi, wanakuchukia. Sasa hawa wote hawa hukumu yake itakiwa uwasamehe. Mtu akupe maneno mabovu mabovu mabaya, unaona kitu rahisi, itakiwa umsamehe. Sahaba mmoja nafikiri alikuwa ni Hassan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma, alikuwa anatukanwa na mtu, anamtukana, kisha amemface yule, anasimama anaangalia pembeni.
Anakuja mbele yake anamtukana we, yule anageukia huku, anakuja kwa mbali. Kuna watu wanaudhi sana, anamtusi, mwisho akaona wacha niondoke. Anamtukana, anaona hajibu, mpaka akamgusa, oya, na kutukana hii mitusi yote wewe ujue wewe. Akamgeukia akaambia, na hata mimi nakusamehe wewe, na hata mimi nakusamehe wewe, nimekusikia, ila wewe hujui matusi. Hayo matusi yako ni dharma tu. Tenga muda uje nikufundishe matusi, angalau mtu akitukanwa aweza akafa kwa tusi moja, afu ntukane. Wewe bado hujui kutukana. Ndio mmoja anasema mashehe hawatukani, lakini wakitukana hakuna mtukanaji anaweza akawashinda, wanakuachia tu. Na ukimtukana mwenzio, si kwamba naye hana vya kukutukana, ni subra na takwa tu. Kwa hiyo jifunze alafu. Na kwa nini umsamehe mtu afu uachilie mbali? Kwanza, msamaha katika sheria una sharti. Huruhusiwi kumsamehe mtu mpaka uwe una uwezo wa kuchukua kisasi kwake. Hiyo ndio sheria inavyotaka. Isiwe ikawa ndo askari mwanajeshi kakuchukulia mke wako, yashaisha, kumbe unaogopa. Au msamaha hauna ikhlas, una masali. Msamaha super unatakiwa alafu inda almaqdira, na uwezo wa kurevenge hata mara mbili ulichonifanyia. Huo ndo msamaha unaotakiwa. Bwana mdogo alichokifanya, mimi naweza nikammaliza one time yule, naweza kumfunga, naweza kumfanya chochote afurukuti, lakini namwachia. Ndio Mtume alichokifanya. Anaingia pale Maka pale, anaambia watu, madha tadhununa anni fa'ilun bikum, semeni wenyewe nitafanya nini mlionifanyia. Wanababaika, ambia idhahabu antum tulaqa, nyote nishakusameheni. Na kuna makosa hayafai kusamehewa, mfano kuituhumu dini. Waman yartadid an dini, mtu akaacha dini na kaingia kwa khiari yake, apewe siku 3 atubu, asipotubu auawe, kwa sababu aliingia kwa khiari, hakuna kulazimishana. Makosa ya jinai ambayo mtu akisamehewa yatatuhumu, yatatukanisha dini. Na sisi lazima tusameheane, kwa sababu usipomsamehe mtu kuna hasara nyingi unapata. Hasara ya kwanza, lazima maisha yawe magumu. Tumeelewana eh? Inawezekana ni mtu anachapa kazi vizuri. Sasa kama anachapa kazi vizuri, uko naye kafanya kosa moja, ukimfukuza ukaleta mwingine hawezi kufanya kazi kama yule, utarudi nyuma. Na nikwambieni tu kitu, kuna baadhi ya watu kwa sababu ya kushindwa kusamehe wamerudi nyuma hatua 10. Ilikuwa wapige hatua 10 mbele, lakini badala ya kushindwa kusamehe anapiga hatua 100 nyuma, wanazidi kurudi. Kuna baadhi ya watu wameshindwa kutoboa kwa sababu ya vifundo, kwamba anataka kwenda nje. Sasa bwana, ili uende nje, barua nenda ukachukue kwa mjumbe. Kaenda kuchukua barua kwa mjumbe. Kisha ukitoka hapa nenda serikali ya mtaa. Kwenda kuchungulia ofisi ya serikali ya mtaa, kakutana na mtu mmoja walitibuana. Ah, kumbe mjumbe wa serikali ya mtaa mwenyewe ndio yule. Ambia yeye ndio yule. Ah, yule mimi na yeye hatuelewani shekhe. Kwa nini? Kaya malize uchukue cha. Ah, bora nikose shekhe, bora nikose. Sitaki hata salamu yake. Umeona hili? Umeona hili? Umeshindwa kupata pasipoti kwa sababu ya vinyongo endelevu. Kuna watu wamekosa mengi mazuri kwa sababu ya vinyongo. Fulani bwana tumekosana naye, hata ukimsalimia ndo haniitikii. Yule bwana ndo alivyo, akikasirika basi unakuta hapa msikitini zinakuja fursa. Kumbe mzee yupo kwa kitengo, zinapatikana fursa anakuja kuteua fulani na fulani, bwana kuna kazi, msilale tu msikitini. Fulani, yule hawezekani bwana, ana kiburi, mimi kama mzee wake bwana, si anichukulie kama babake, ndo kanunia namna kama hii. Mtoto mdogo unamnunia mtu mzima, unarudi nyuma hatua 10, huwezi kuendelea, huwezi kupata fursa. Lazima mjifunze kusamehe. Kutokusamehe kuna hasara si hizo peke yake. Cha kwanza, maisha yanakuwa magumu. Cha pili, unaadhibika sababu ya kosa la mwingine.
Othman Michael amekukwaza, umpendi. Imamu akimpisha kuswalisha upati faida hata katika sala. Unaguna tu. Umeona eh? Unashughulishwa. Wala dhalin, watu waitikia amin, lakini sio wewe ni mjeuri, umemkasirikia. Hata kuitikia ile amina unaona unamfaidisha, siitiki. Kwa sababu ya nini? Hey. Hata hivyo fi sabilillah, wakundi ile ina ulama ndani yake. Kuna mtu mmoja pale sipatani na siendi, siendi, siendi. Kundi lile siendi. Kundi lile siendi. Lakini pia hasara nyingine ya kutokusamehe ni hasara ya kiimani. Asosamehe hasamehewi. Mwenyewe una pancha ngapi umemkosea Mungu? Pengine umekuja sabili la kumbembeleza Allah akusamehe. Sasa nakwambia wewe si usamehe wenzio, basi na mimi sina haja na wewe. Hakuna dhambi isiyosameheka, hakuna kosa lisilosameheka. Lakini pia kuna maradhi duniani watu hawajajua, naye ni maradhi mabaya na yanaua kwa haraka. Maradhi ya chuki, mabwana. Chuki ni maradhi makubwa sana, yanauma. Duniani kuna vita hizi tatu, na kila binadamu ukiona kuna vita, hizi vita zimeanzia hapa. Kwanza kuna vita ya kimawazo, pili kuna vita ya kimaneno, alafu kuna vita ya kimatendo. Yaani ukiona watu wameingia na mwilini, haikuanza hapo tu, ilianza kwanza vita ya kimawazo. Sawa eh? Chuki. Sawa eh? Chuki tu imemtawala mtu, imemjaa mtu. Ndio unaona kidogo kashatupia kwenye mtandao maneno yale, mafumbo yale. Kuna vichuki ndani ya nafsi vimetawala. Ikitoka kwenye chuki inakuja kwenye maneno. Hivi vyote ni vita hivi. Ukimuona mtu kakuambia neno, haijaanzia pale shekhe, ilianza mpaka mtu ambia wewe bwana, nitakuja kukuonesha siku moja. Sio kwamba kakurupuka tu, hapa palishaugua halali. Na chuki ni maradhi yanayosababisha mpaka mtu amiliki uchawi, mpaka amtilie mwenzie sumu kwa sababu ya chuki tu. Na chuki ndio inazalisha hasad. Vita ya kimaneno si ndogo. Mtu anaweza akakuambia neno moja hapa msikitini ukanyagi tena, si ndio hivyo Sheikh Muhammad? Uji tena msikiti ule, wallahi si swali mimi pale nifike. Zamani wakati tuko markazi ya Padawa kuna mtu mmoja kuna kitu kilitokea akasusa kazi ya dawa. Kuna kitu kilitokea sikisemi, lakini alisema maneno tulicheka sana. Ambia kama msimamo wenu ndio hivyo, na mimi nasema kuanzia leo midhakara yenu hii hapa, jamati zenu hizi hapa, hamnioni tena. Na mpaka kafariki hajakanyaga tena markazi. Kasusa. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa neno moja likakukondesha. Mimi nishamuona mama atafuta sumu anywe, neno moja tu kaambiwa na watoto wake mchawi. Neno moja tu linaweza likakushughulisha ukakonda hivi, neno tu kila lakini kwa nini kasema vile, ana maana gani? Neno tu moja. Sasa hivi vita vyote hivi ni cha mtoto. Vita kubwa ni vita ya kimawazo. Hii vita ya kimawazo ina makundi matatu. Cha kwanza, kujiwazia wewe mwenyewe vibaya. Cha pili, kuwawazia watu vibaya. Cha tatu, kuwaziwa wewe vibaya. Na hii vita itasababisha watakatifu wengi, wacha Mungu wengi wataenda motoni kwa sababu wamevaa makanzu, wamevaa majoho, na watu wote hata kidunia huwa wanahukumu hii vita ya kinje. Wanahukumu vita ya maneno na matendo. Mtu anaajibishwa kwa sababu kamtukana rais. Mtu anaajibisha kwa sababu kamtukana mwenzie. Mtu anaajibisha kwa sababu kampiga fulani. Lakini hii mtu anaonekana mwema, lakini hapa kumejaa chuki zinatembea hapa. Tumeelewana vizuri? Anaonekana msafi, lakini hapa pameoza. Sasa maradhi ya chuki ni maradhi makubwa sana, yanaua. Sasa ukiwa na chuki muda mrefu, wanasema maradhi ya stroke hayako mbali na wewe.
Moyo unaupa kazi kubwa. Kwa hiyo hasara ya kutokusamehe, pia zile kinga za mwili unazidhoofisha mwenyewe. Kwa sababu ya chuki na hasira umetengeneza pressure. Kwa sababu ya chuki na hasira umepata sukari. Kwa sababu ya chuki na hasira unauguza madonda ya tumbo, umebadilika kabisa. Hii ni hasara ya kutokusamehe. Kwa hiyo kinachotakiwa ujifunze kusamehe na kupuuza. Wacha nikupe kisa kimoja. Kuna kijana mmoja kaoa mkewe, wakazaa watoto wawili, akapanga vyumba viwili. Ana babake na mamake kijijini. Mamake kafa, babake kabakia mjane, babake mtu mzima. Akaona yule baba asipate tabu, nije niishi naye hapa Dar es Salaam, lakini nina vyumba viwili. Asema hiki chumba kimoja tutamwachia akae. Baba anaumwa maradhi ya kiutu uzima, mara presha, mara ngiri. Siku moja bwana mkubwa anamwambia baba, twende Ijumaa. Akamwambia, mwanangu, leo sukari na presha siko sawa, wewe nenda inshallah. Akabeba vile vitoto vyake viwili kaenda Ijumaa kuswali. Kitoto kimoja cha mkononi, chengine kakishika hivi. Kile cha kubebwa hapa kikaanza kulia msikitini kabla ya hutuba. Yule bwana akasema, hapa nitaharibu ibada, itabidi huyu mdogo nimrudishe, alafu nitakuja na huyu kaka yake. Akarudi nyumbani. Alitarajiwa atarudi saa 8 baada ya sala. Najua hutuba za kibongo tena, mpaka saa 8. Akarudi saa 5 kabla ya sala. Aliporudi nyumbani kwake, kuingia chumbani kwake, chumbani kwake ugongi, kamkuta yule babake mwenye presha yuko juu ya kifua cha mkewe mpenzi. Baba alonizaa, mbona maajabu haya? Mzee vipi? Ambia mwanangu shetani. Huyu shetani saa nyingine anaonewa sana. Alafu kile kitoto kidogo kinasema, baba, babu anafanya nini pale na mama? Akalia. Akamwambia, hebu kanitie mjomba wako pale. Mjomba kaja. Ambia mjomba, hiki ninachokiona naota au? Ambia hii picha live kabisa. Unajua alichokifanya? Akasema basi leo waumini wakitoka msikitini waje wanizike. Alikuwa amebeba mbeleko ya mtoto, ambia hii ndo naenda kujinyonga nayo. Ingekuwa mtu mwingine tungemalizana, ningepuuza huyu mke nitaacha, lakini huyu baba. Wewe usiojua kusamehe, ushai kukosewa kama hivi? Na ungekuwa wewe ungefanyaje pale? Naua, unaua nini? Unaua nini? Mjomba akampa maneno ya hekima, akamwambia, ndugu yangu, mwenzio akikosa wewe usiwe mkosa zaidi. Ndio protocol. Wakati sisi tunaenda sabilillah, tulikuwa tunaambiwa ukimwona mwenzio kavunja usuli, wewe usiwe sababu ya kuvunja usuli zaidi. Umeshafahamu vizuri? Wewe mrudishe katika usuli, mambo yakae sawa sawa. Akamwambia Allah anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, khudhil afwa wa amru bil urfi wa arid anil jahilina, samee tena ondosha kinyongo, kwa sababu kusamee na kuachia mbali faida yake. Ukimsamee mtu afu ukiachia mbali, ile kesi anaisimamia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe utakaopambane mwenyewe utafungwa. Wewe mwachie Mungu afuone kama atafika wapi. Tena muombee hidayah. Allah hidihi, muongoe, na kama si wa kuongoka muoneshe dhulma alonifanyia, muoneshe dhulma alonifanyia. Kuna kisa kabla sijakumalizia hichi, Imam Ghazali rahmatullahi alayhi, kuna kitabu kinaitwa Ihya Ulumuddin. Hichi kitabu cha Imam Ghazali, Wamasri wanasema shekhe ambaye hajasoma kitabu hichi Tunamhesabia laisa minal hayy, sio katika watu waliokuwa hai. Ihya Ulumuddin ni kitabu muhimu sana. Imam Ghazali kitabu chake akakitunga, lakini alikuwepo shekhe mwingine akawa anamradi sana Imam Ghazali, anamtukana sana mpaka anamuondoshea thika kwa waumini, na kati yeye ni mwanachuoni mkubwa. Imam Ghazali aliombewa dua na mzazi wake, yuko na mdogo wake, yeye anaitwa Ahmad ibn Ahmad ibn Ahmad ibn Ahmad. Alhamdulillah. Dua aloambiwa, dua aloombewa, aliombewa mmoja kati ya wao wawili. Manake babake Imam Ghazali alikuwa akipita sehemu ya msikiti, kama atamsikia mtu anatoa dawa, basi analia, ambia Allah, nakuomba kwa hisani yako. Alhamdulillah, hawa watoto wangu wawili, mmoja umpe fasaha kama yule khatibu na mwingine awe faqihi mkubwa. Basi wale watoto walipata. Mdogo wake Imam Ghazali alikuwa akipanda kwenye mimbari akitoa khutba, sio kwamba watu wanalia, wanazimia na kufa maidha yake. Imam Ghazali ye akawa ameingia kwenye elimu, kwenye fani na mwanachuoni wa sawa sawa. Sasa shekhe yule akawa amemradi, anaona kile kitabu si cha sawa sawa, mpaka siku hizo akapanga kwamba kile kitabu kikusanywe. Manake ana fasaha, watu wanamsikiliza, watu wanamfollow wengi sana. Kile kitabu kikusanywe, alafu watu wakisha swali Ijumaa kichomwe moto. Basi Imam Ghazali alimsameh na akamwombea hidaya kwa Allah, akamwombea hidaya, na kama si wa kuongoka basi muoneshe haki iko wapi. Sasa yule bwana kwa sababu ni khatib, watu Alhamisi wakakusanya vitabu vikajazwa msikitini, baada ya khutba vichomwe kitabu cha Imam Ghazali. Usiku yule bwana alokusudia kuvichoma vitabu kesho, akamuota Mtume Muhammad, kamuota Mtume kaja na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, wako msikitini, msikiti ule ule unaotaka kuchoma vitabu. Mara mlangoni kaingia Imam Ghazali ameshika kitabu chake analia, ambia ya Rasulullah, huyu bwana ni hasimu wangu, ni hasidi wangu siku nyingi, ananishambulia sana, ananiondoshia uaminifu watu niliowalea. Sasa ikiwa hichi kitabu changu hakiko sawa, kimekhilifu suna yako, niko tayari kutaraja na kuleta toba, lakini kama kitabu changu kiko sawa, ni ufahamu wake mbovu na husda zake, nipe haki yangu kutoka kwake. Ndio ujue Mungu halali, Allah halali. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ndoto ile wanasema, akafungua akakisoma, akasema ni kizuri. Akakichukua Abubakar naye akapewa, akakisoma, akasema kitabu kizuri. Akachukua Umar al-Faruqi akakifungua, akakisoma, akasema kitabu kizuri sana. Kisha Mtume akasema huyu bwana ni mzushi, apewe adhabu ya bakora 80 za mzushi, na hizi bakora nitazipiga mwenyewe. Akalala chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua bakora kama ile, akampiga ya kwanza, akampiga ya pili. Wanasema zilivyofika khamsu aswati, kwa sababu zilikuwa kali sana, zilivyofika bakora 5 akawa anataka kukata roho kwa ukali wake. Sayyidina Abubakar akamuombea, akamwambia ya Rasulullah, msamehe huyu, inawezekana nia yake ni nzuri, lakini hajafikia bahari hizi, anaona huyu alikuwa na khilifu suna yako, msamehe. Akamwambia haya, amka. Ile anaamka ndo akaamka usingizini. Na lile jambo tumelijuaje? Ilikuwa abakie vile vile siri yake. Kaamka kweli ana maumivu makali, hawezi hata kusimama, anahisi kama mgongo umekatika katika, maumivu makali, akawa analia.
Na Ijumaa imemshinda, ikabidi watu wote waitwe na kutizama mgongo wake umepasuka vibaya sana. Akaeleza ile simulizi yale yaliyotokea na akamtaka radhi Imamu Ghazali, nimekukosea shekhe wangu bila ya haki, na wewe umekuwa mwenye subira. Wanasema baada ya pale Imam Ghazali akamwambia, mimi nilimwachia Mungu jambo hili na mimi nilishakusamehe, Allah naye akusamehe. Wanasema baada ya mwezi ule bwana akamuota tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliugua mwezi mzima, kisha Mtume akaja akawa anampaka mafuta kwenye ule mgongo, kuamka tena hamna maumivu hata kidogo, kapona. Basi akawa ndo msomeshaji mkubwa wa kitabu cha Imam Ghazali, kakoma tayari. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun. Kwa hiyo mtu akikutukana akikufanyia hivi, si kwamba Allah kaghafilika, Allah anaona. Tena mwenyewe asema wala tahsabanna, msidhani eti Allah ameghafilika, hajaghafilika. Na yeye ndo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastaghif bid'awatal madhlum, kama we mjanja bwana, jiweke mbali na dua ya alodhulumika, kwa sababu dua kama ile kwangu haina pazia, ikishaombwa turfau ila alghamam, inakuja mpaka mbinguni, wayuftaha abwabu sama, inafunguliwa milango ya mbingu. Kisha Allah anasema biizzati wa jalali la ansurannaka walau baada hin, kwa utukufu wangu nitakunusuru japo baada ya muda. Kwa hiyo sisi kinachotakiwa tusamehe. Kijana huyu akaambiwa, Mtume kaambiwa, samehe watu, amrisha mema, waridha anil jahilina, puuza wajinga na mambo ya kijinga. Hili litaisha kwa kupuuzwa. Umeona maneno haya, litaisha kwa kupuuzwa. Amir al-Mu'minin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, ukisoma katika Hayatu Sahaba, siku miongoni mwa siku kuna bwana mmoja asema indaka wajhan ila hadha al-amir, anamwambia ndugu yake, we kaka, unafanya kazi kwenye ikulu ya Umar, niombee nikaonane na mkubwa niseme yangu. Akampigia kifua. Ilikuwa mshawiratihi, wale watu wanamshauri kahulan kana au shubana, vijana wazee. Akaambia bwana president, na ndugu yangu bwana ana lake moyoni, ana haja yake, anataka aje ikulu akuone. Bwana akapita mpaka ikulu. Alipofika ikulu, yule mwenyewe alompeleka kajuta. So, unajua kuna watu hawajapigiwa shanza kucheza. Kaenda kumvunjia heshima president. Ambia ya Umar, kunta Umairan lana Umara. Ukisema Umairan kijiumari kidogo, wewe ulikuwa kijiumari tu na mbele wala nyuma. Sasa hivi unajiona Umaran bonge la jiumari, au sio eh? Unakula tu hapa eh? La tahkum fina bil adli wala tutina bil jazli ittaqillah. Mali zote unakula na familia yako, watu wanapata tabu. Mimi nakuchana live au nakupaka paka mafuta, mimi siogopi. Hata ndo hivyo kiongozi anaambiwa hivyo. Omar akakasirika, akataka kummaliza. Si unajua alikuwa hana maneno mengi. Yule bwana akaambia Omar, nisamee mimi. Inna Allaha yaqul khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin inna hadha minal jahilin. Allah anasema samehe watu, amrisha mema, puuza wajinga. Wallahi huyu ni katika wajinga. Anasema wakana waqafan inda kitabillah hina talaha. Umar alisimama pale pale kwenye kitabu cha Mungu kilivyosomwa, hakuichupa aya, hakusema hakuna shekhe cha Mungu wala na mtume, wacha nimuoneshe. Akasema basi nishampuuza, mfungulieni aende. Huu ni musamaha. E bwana, ya adhana bado tayari eh? Fateni adhana inshallah. Kwa hiyo kijana mwenzetu baada ya kumkuta baba yake akaambiwa Akaambiwa msamehe mzee. Akasema basi inshallah mimi nitamsamehe. Haya, twende ukamwambie umemsamehe. Kile kitendo cha kuja kumwambia mzee wake yaishe, anamkuta mzee wake na mke wake hawapo, washatoroka na wamekomba kila kitu cha ndani. Ah, sema mbona mtihani mkubwa sana. Sasa hajui na simu amefunga, ndo ameenda kuishi pamoja au imekuwaje? Lilimsikitisha sana, lakini ndo kishaondoka. Kila akijaribu hawapatikani. Mwaka umepita, akamwambia mjomba sana ili ambia aendelea kumsamehe mzee. Baada ya mwaka kupita, yule mwanamke akaanza kumtafuta mwenyewe mumewe, kaona simu inaita, kuangalia mkewe mwenyewe tu, kaanza kujihami, baba fulani, samahani, nilikuwa najua utaniua. Manake anajihami, anajua maneno nitakayopewa na vitisho hapo. Lakini yule bwana akamwambia hapana, relax ndugu yangu, tulishaishi kitanda kimoja, tukapakua pamoja, tukavaa pamoja. Allah anasema wala tansaul fadla bainakum, usisahau fadhila hata kama ni kidogo. Shai kunipigia pasi bwana, shai kukaa na wewe, kuna siku tulicheka. Imsahil khata lilukhuwa wala tamsahil ukhuwa lilkhata, futa kosa sababu ya ujamaa na undugu. Usivunje undugu kwa ajili ya kosa, afu kosa lenyewe moja tu. Kwa hiyo mimi nishakusamehe, wala usiwe na wasiwasi. Ah, baba fulani, ambie ndio nishakusamehe. Akamwambia basi naomba nikuone tuendelee kulea watoto. Akamwambia sasa hilo hapo, hilo sahau, hilo hapo sahau, isipokuwa kwa sababu umenitafuta nikwambie hapa hapa ndo talaka yako, na siku inshallah ukipata mume nipe kadi nitachangia, utabakia kuwa mama watoto wangu, lakini nishakusamehe. Akajaribu kumtafuta baba yake, mara simu ikaita. Mzee, oh mwanangu vipi? Ambia kwanza relax, we baba na wakubwa hawakosei, yale makosa yao tunayavaa sisi. Baba nimekusamehe, na haya mimi na wewe haingii kwenye ukoo, hatojua shangazi wala nani, yashaisha mzee wangu, tusameheane. Mimi ni kijana wako, we ni binadamu, we si malaika, nishakusamehe. Akambia basi mwanangu, kama umenisamehe tukutane tupeane mkono, maana watu wakipeana mkono ishara ya kusameheana, kuondosha mafuta. Akaambia sasa hilo la kuonana sahau mpaka kinasimama kiyama. Dhikrayati, nachoogopa kumbukumbu. Mimi nishakusamehe nia yangu, na hata sasa hivi nataka kufanyia muamala, na ukiwa na shida yote nitakusaidia mpaka unakufa. Lakini uchungu na mapenzi yanauma bwana, yana nafasi yake. Nikikuona ile shakhsia nitakumbuka mbali, naweza nikakuvunjia heshima nikaharibu msamaha wangu. Huyu kamsamehe baba situation kama hii, we hata hujafikia hapo. Mimi nilikuwa Mombasa, nilimkuta imamu wa msikiti, imamu ana mtoto wake mashallah mzuri wa Kiarabu. Yule mtoto kafiliwa na mama, kwa hiyo baba kampambania mtoto yule, kamlea kwa mapenzi, si unajua mama akambo tena, basi mpaka ndoa yake inakosa amani kwa sababu ya kumlea mtoto wake. Akimkuta mkewe tu kamfokea, naye anakuja juu mpaka mke tena, sasa basi niondoke, ubakie na mtoto wako. Sasa kamlea, ni imamu msomi. The end, binti kapata mchumba. Na Mombasa mashallah, mambo ya Qur'ani wameyaweka mbele sana. Kwanza wanasoma vizuri, mtoto ni hafidha, kanywa juzuu 30, anamletea babake mibangi. Sawa, baba hakuelewa hilo, akamwambia please wait, huyu usiniletee, huyu simtaki, mimi nimesoma na maahadi nyingi naongoza.
Nitamchukua hata shehe mwenzangu hapa alohifadhi Qurani zake msahafu juu ya msahafu, naletea mibangi ya nini? Mtoto akasema, we ulivyomuoa mama umepangiwa na nani? Unajua watoto wa siku hizi, utopata razi zangu mwanangu, ambia na usinipe hizo razi zako. Ah, huolewi, naolewa, huolewi, wallahi naolewa. Kule mahakama ya kadhi inapawa, sikampeleka zituoni, kampeleka mahakamani babake, kaitwa wito wa kadhi. Sawa eh? Kwa nini mtoto unamkatalia? Kile kitendo cha mtoto nilomlea namna hii na ninamkusudia mahusiano mazuri kwa afya yake na kheri yake, leo ndo ananifanyia haya. Yule imamu akasema, wallahi kuanzia leo nimekuzaa mwenyewe, siongei na wewe mpaka naingia kaburini, na siko na radhi na wewe, na kukata kabisa, na hufanikiwi. Mtoto kaingia kwenye ile ndoa, changamoto ya mwanzo kizazi hamna, na ndio inavyokuaga, si maneno ya wazee. Cha pili, maelewano hamna, wataka kuuana hawaelewi sababu. Sasa mimi nafika pale ndo ananifuata ananiambia, mimi niko tayari sasa kuachana na huyu, lakini nikapate radhi ya babangu. Haya yote ninaopitia ni ile roho ya babangu, na baba anasema acha asipitie misukosuko, aishi ndani ya moto, simsamehe. Umesikia maneno haya? Yaani sasa hivi hata lije lori limvae afe ndo nitafurahia swa, hapo bado simsamehe. Na kama kumsamehe kwangu ndo atakaa mambo yake mazuri, mimi sitaki kabisa yakae vizuri. Mtoto wake huyu imamu. Umeona maradhi ya chuki, anadharau na ushehe wangu wote huu napelekwa kufungwa. Na mwingine akanifuata, naye ni rafiki yangu kipenzi. Nilizungumza maneno haya ya msamaha, akanipa mkono, Maiko wewe acha mambo yako bwana. Akasema sasa umenifungua masikio, kusamehe si kitu kidogo, mimi na mtoto wangu, alafu mimi natoa mawaidha public kila sehemu, msimamo wa dini. Mtoto wangu wa kike kaenda kutiwa mimba na Mkristo. Hilo ni kosa peke yake. Naanza kupaniki, mama anakuja juu, muache na mambo yake, muache na mambo yake. Ah! Mtoto namwambia wewe unasikiliza akili ya mama yako? Ambia tena mimi nitaka kurtadi kabisa, na usiniingilie, niache. Ambia jambo kama hili, nilisema huyu mtoto simsamee na ninamwombea dua aende motoni. Chuki hizi. Maneno ya mwisho tupate kusali. Kuna haki na rehema, sawa jamanini eh? Haya pia ni majina ya Allah, ishi nayo. Tukienda haki bin haki, watu wengi sana watakufa, sawa eh? Ifikie hatua tuache haki tuingie chumba cha rehema. Mfano, mtu mmoja anamdai mwenzie milioni 70, wameahidiana watapeana, wameandikiana nyumba. Huyu bwana akashindwa kulipa. Sasa kihaki nichukue nyumba yake, lakini nikishachukua nyumba yake familia yake itasambaratika, atafukuzwa, atakosa maisha. Hii ni haki yangu, wala simdhulumu. Lakini hakuna bora zaidi ya haki yangu. Mimi naingia chumba cha rehema na msamehe bure, ili familia yake isisambaratike, sawa eh? Iendelee. Yule yule kuna mtu anamdai shilingi 10,000 tu, kaambia shehe, shilingi 10,000 yangu iko wapi? Ambia bado sijapata, nitakupa. Ambia naenda kukufunga. Huyu anadai 10,000 kashindwa kuingia kwenye chumba cha rehema, ataka haki bin haki. Hivyo hivyo watalaka wetu tumefikishana mpaka hapa. Mkeo kakupeleka kwa mjumbe, aibu hii. Unarudi sasa hivi msikitini unaletewa mashtaka, unarudi msikitini yupo kwao, mmevurugana, mtalaka gani huyu? Ataka roho yangu. Umemuoa juzi, ataka mgawane nyumba muuze. Ashakufikisha hapa na wewe usha hapa, huyu simsamehe. Sasa kuna baadhi ya wanawake ukimtizama hafanani na wewe. We mambo yako ni ya dini, yeye hataki dini. We mambo yako ni ya kheri, hataki kheri. Mnabishana, hafanani na wewe. Lakini sasa haki bin haki, inaonekana huyu hakufai, bora umwache aende kwengine. Lakini hebu ingia chumba cha rehema, huyu mwanamke anifai na anandhalilisha, lakini Nyuma kuna watoto, watoto wataishi kama mayatima. Kwa hiyo naacha haki yangu, nateketea, naishi chumba cha nini? Cha rehema. Mara nyingine muishi kwa sura hiyo. Hapa mapenzi sina, basi hurumia watoto, mbona wanawake wanaweza? Hapa changu sina, sina raha naye, anansaliti, lakini anakalia wanangu. Tumeelewana vizuri eh? Kuna mwanamke si msafi, hakufurahishi, anakuboa, mdomo sana, lakini hebu ingia chumba cha rehema kama kumsaidia, midamu yeye anafurahia. Kwa hiyo tujifunze kusamehe watu, hasa tukifanya hizi huduma za kiroho hizi za misikitini humu. Wallahi, hey, waulizeni maimamu, hizi huduma za kiroho watakukosea wengi, watakubeza wengi, watakusema wengi. Wewe jifunze kuwasamehe watu. Si unaona harakati hizi za msikitini, unaweza ukakuta na harakati zote hizi na dongo likatupwa pale, kama ametengeneza milioni 5, 10 wamekula. Watu hawamwogopi Mungu. Sasa jamani, mbona msikiti haukuwa hivi? Lazima ujifunze kuwasamehe watu. Na neno la mwisho, anayesamehe watu wallahi ni mtu wa peponi. Nani na nani anasema kuanzia leo na asamehe watu wote walionikosea? Tusameheaneni inshallah.